Kwa experience nilionayo kama mtu ambaye kila siku ninatibu wagonjwa ambao wana changamoto za macho, mwitikio ni kidogo sana sana. Although sisi kama wataalamu tumejitahidi sana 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 kuelimisha wale wanaojaribu kutufikia kwenye hospitali zetu hizi kubwa za rufaa, tunaelimisha, tunaambia wale wanaojaribu kufika hata kwenye vyombo vya habari kama hivi, tunaelimisha kwenye magazeti, kila kitu, lakini bado mwitikio ni mdogo sana ukilinganisha. Wengi bado elimu haijawafikia, lakini vile vile wengi wanahusianisha, tena hii sio kwa Dodoma tu, tuseme ni Tanzania general, watu wengi wanahusianisha matatizo ya macho na imani potofu. Wengine wanaamini wamerogwa, mwingine tu anaamini tu ile just psychological, bado hayuko aware. Kwa hiyo anaamini tu, mimi siwezi, macho hayawezi yakaniletea madhara aina yote ile, mimi siwezi nikaugua macho to the point mimi wazo, yaani mtu kabisa mimi wazo kwa sababu ya macho, no. Hivi mimi macho kabisa nitumie dawa, nitumie vidonge nimeze, no. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakipuzia, lakini wengi zaidi wamekuwa wakiamini wanarogwa. Yes, mtu anaona ana changamoto za macho anasema no, hii haiwezi ikawa normal, nitakuwa nimefanyiwa imani zingine ambazo